Niseme tu nakushukuru sana mwandaaji wa mkutano Dr. Slaa ambaye umetuita viongozi wa dini, na kwa sababu hiyo mimi siendi sana, nilikuwa nasubiri mkutano huu una mtazamo wake, nikakuta kuna mtazamo ambao tumeuzungumza sisi viongozi wa dini jana mpaka saa 9 nafikiri usiku. Viongozi wa dini hawajaja walio wengi. Kumekuwa na mvutano mkali hiyo jana, wengi wakisema mkutano huu ni wa Chadema. Wakati mwingine wengine wakapokea na vitisho, wengine wakapokea na barua ya mwenyekiti wa vyama vya siasa nchini kwamba viongozi mnakwendaje na hivi. Naona hii barua iko kwenye mitandao wanazungumza. Sasa wakaniambia viongozi wenzangu, kuna mambo mazito kabisa ambayo yamewauzi wa Tanzania kweli kweli, lakini nani wa kuyapeleka hayo mambo? Wameniambia moja, nitazungumza, nitamwambia rais. La pili nitamwambia rais. La tatu nitamwambia rais. La nne nitamwambia rais. Yote manne. Kwa hiyo ndio nimekuja nayo hapa. Na kwa sababu ni mambo magumu, walisema nani sasa kuyabeba? Wakasema mzee wewe ndio maana tulikuchagua, nenda mwenyewe. Niwapongeze sana viongozi wa Chadema. Ninyi mna maarifa na mnakwenda na wakati wa sasa. Dunia leo, siasa za juzi haziendani na dunia ya leo. Dunia ya leo inahitaji siasa za watu wenye uelewa, watu wenye mtazamo wa wote. Kuwaleta watu pamoja ni kichwa lazima kiwepo. Mbunge mmoja nafikiri wa Chadema wakati ule aliweza kusema kuongozwa na watu, kuongozwa na kipofu ni shida sana. Mtu alitumia lugha moja najua, utaongozwaje na mtu hana akili? Hata mimi nashindwa kuongea na mtu asiye na akili. Tamsikiliza lakini ana akili, taongea naye. Aha. Wanasema niwe naangalia ninyi, lakini na kule pia umesahau kuna watu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, sorry. Niliwaambia kidogo lugha yangu ni kali sana. Na ni mimi nastahili kusema, asiseme mwingine. Kwa hiyo tukasema kama ni mkutano wa siasa hatuendi. Kama ni mkutano usiozingatia amani hatuendi. Sasa na mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo tukaupekua sana mkutano. Huu mkutano ni wa haki? Huu mkutano unasema nini? Tukakuta huu mkutano unastahili kuhudhuriwa na watu wote. Na hicho Chadema ni wasifu kweli. Amesifu shehe mmoja naye ametoa leo ametoa salamu kwa mwenyekiti wa Chadema. Akasema ni vizuri tutoe tuzo. Sasa nikasema tuzo tena, huyu mwenyekiti wa Chadema si kiongozi wa siasa? Alafu kumbe ile jambo nalikuta tena kwa mzee Ruhigo yule wa Bandari. Asante mzee. Unajua walichozungumza kule ni hiki. Mbowe mwenyekiti wa Chadema alikuwa mtu wa kwanza kutahadharisha huo mkataba. Akasema Watanzania mmekwisha, yaani mmeliwa. Watu wakajitokeza. Kwa hiyo walikuwa watu tayari wanafuatilia hicho anachosema Mbowe. Ilipokuja bunge wale watu walipanic, ile timu ya wachezaji wengi kapanic. Kama ulifuatilia bunge lile, Hapakuwa na hoja nyingine. Alichokuwa anazungumza kwenye bunge alikuwa ni Mbowe, Mbowe. Na mbunge mmoja akajitokeza, matusi mazito kabisa. Unafahamu kumtukana mtu, kumsema mtu ambaye hayupo mbele yako ni kosa baya sana. Mwambie mtu uko face to face, unamwambia ukweli umekosa hapa. Leo nilikuwa naongea na mashehe pale. Sasa wakasema, baba, tatizo moja, tumeambiwa mtu mmoja tuchunguze ili tusije kwenye mkutano. Nikasema basi vueni kanzu mkae hivyo hivyo, maana kiti pale nitamwambia mtu kiti msikae kule. Sasa si utumwa huo jamani? Sasa nani anayemfanya mwingine kuwa mtumwa nchi hii? La pili, viongozi wa dini wamesema, hili nimwambie rais, wamesema wanafurahishwa sana na uamuzi wake wa kuwaleta Watanzania pamoja. Wanasema wanafurahi sana hata kama itakuwa ni comedy, hata itakuwa ni nini? Maana Watanzania comedy zimeingia paka kwenye siasa, hata huko kwenye madhehebu ya dini. Sasa hata nikamwambia vijana wa usalama kule, nikamwambia acheni tabia hiyo. Dunia imebadilika kweli. Wanakujua paka satellite ya Mungu inaona paka huko. Hiyo satellite ni hatari sana. Imeona mkataba huo mpaka kule Dubai, ni nani yupo, ni nani amefanya nini, inawajua wote. Na kuambia watu wasizungumze. Sasa kwa nini unamkamata mtu kwa sababu amesema mkataba sio salama? Unamwacha mtu ambaye anasema mkataba huu mbovu ni salama. Tunafundisha taifa la watu wa aina. Sitakuwa taifa la watu wajinga. Sikiliza. Hata tumekuja sisi, mara nyingi ni vigumu sana watu wengine kuja kwenye hadhara kama hizi. Kwa sababu moja, ndimi zetu ni hatari. Sisi ndimi zetu ni hatari, hazifai. Miili yetu ni hatari. Usizungumze na watu ambao miili yao ilishakufa. Ndio askofu. Miili imekufa kwa dhambi, si ndio? Si hatari hiyo? Sasa hilo la kwanza. Juzi pale nikawaambia watu wanaofukuza wanakamata, nikasema serikali muache kuwakamata watu wanaohoji huo mkataba. Msihoji mtu anayezungumza juu ya huo mkataba. Nikasema juzi jana kwenye mkutano wa kwetu ule, watu wamezungumza kitu kimoja tu, kinaitwa ndimi au ulimi. Sasa hivi tunapozungumza mkutano huu, pamoja na mambo yote, lakini mkataba ulishasainiwa, si ndio? Bungeni kimezungumzwa kwamba usio mkataba bali ni nini? Ni nini jamani? Hebu fikiria. Ni makubaliano. Tangu lini bunge linazungumza makubaliano? Tangu lini? Nasema tangu lini? Anayesema bunge huu ni makubaliano na anayesema huo sio makubaliano, ni nani anadanganya? Anayesema ni nini? Oho. Kwa hiyo sala zetu na dua zetu ni sahihi, si ndio? Subiri. Ya pili, kwa nini leo watu wanapiga kelele sana juu ya mkataba wa Dar es Salaam?
Kwa nini hawajapiga kelele mikataba mingine? Ehe, kule nini? Ndio haueleweki. Mwingine, Mheshimiwa Rais, kitu ambacho viongozi wa dini tumekushangaa ni ulimi wako, ulimi wa kwako mwenyewe. Umesema kuna watu ambao ulikuwa nao hatuliwauliza. Ulipowahoji kwa nini mumeingiza karatasi zingine kwenye huu mkataba tofauti na ule ulioona mara ya kwanza, unasema watu wale waliinamisha vichwa chini, hawakukujibu. Watu waliinamisha vichwa. Mheshimiwa Rais, ukasema hii dhambi ni mbaya, tena ni dhambi yetu. Viongozi wanasema hiyo dhambi ni yako peke yako na hao walioinamishwa vichwa chini. Kila mtenda dhambi, Mungu hata mhukumu mtu kwa sababu baba anatenda dhambi basi na watoto wote waingie Jehanamu, atakwenda mtenda dhambi. Juzi amerudia sana Mufti Zuberi, mkuu wa BAKWATA hapa Tanzania, akiwa kule kwenye Maka, amesema sana kwamba Watanzania tunarudi kule tuiombee sana nchi yetu. Hapa kwetu Tanzania mpaka leo hivi ninavyozungumza, watu wanatesa miili kwa kuiombea Tanzania. Lakini anatokea mtu kwa sababu yeye ana cheo, na taarifa zote kama alivyosema Baba Askofu Mwamakula, taarifa zote tunazo. Kardinali Pengo wakati habari hizi zinaanza alisema maneno matatu tu. Akasema hivi, jamani, serikali nchi hii hatuna vijana, hatuna watu wa kuisimamia kuendesha bandari. Akasema si sisi tuna mali, wale wanatafuta mahali kwenye mali. Mjue sana kwamba sisi tuna mali na tujivune kukaa Tanzania. Akasema la tatu, ni vizuri serikali mjitafakari juu ya jambo hili. Anatokea mbunge anaeneza chuki, anamtukana yule baba, tena kijana mdogo kabisa, anainuka anamtukana mzee, sijui umefanya nini. Nasema Watanzania, ulimi uliponza kichwa. Ulimi, wanasiasa, ulimi. Machafuko ya nchi nyingi yametokea kwa sababu ya ndimi mbaya. Ulimi. Ulimi umefanya watu waendelee na ulimi umefanya watu wachukiane. Sasa hivi watu wanaona kama wanaozungumza viongozi wa Kristo basi tumetengana, tutengane sisi na Waislamu. Hatutafanya hivyo. Na hili ni genge. Hili genge tunalijua. Tunalijua hili genge, kiongozi wake na kila wanachofanya. Hili genge linakula bila kulima, bila kupanda, halina kazi zaidi yoyote zaidi ya kufanya watu wakosane. Hili genge ndilo linampangia rais fanya hiki. Wako watu wenye kazi, washauri wa rais, wanatupwa nje, linakuja hili genge liko mbele mbele. Rais Samia kwa ajili ya mkutano, na mimi nipo. Unategemea nini kama ungemwita mzee Ruhigo, mstaafu wa bandari, akueleze namna ya kuendesha bahari? Huyu mzee mstaafu, nchi zote. Nilikuwa juzi kwenye nchi moja, watu wale wa ajabu, nikawaambia ninyi Wayahudi mnaendeleaje? Wanakwenda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.